Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Fungua nami katika kitabu cha Mark, ukipenda Marko, sura yake ni ya 9 mstari wa 30 hadi 32. Mark chapter 9 verse 30 to verse 32. Na pia kwa wakati wako utasoma kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 21 hadi 23. Maandiko ni same, ujumbe ni mmoja tu, kwa hiyo basi itasoma pia habari ziko pale. Lakini ruhusu tusome kitabu cha Mark chapter 9 verse 30 to verse 32. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Marko sura 9 mstari wa 30 hadi 32. Naam, wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya. Naam, anasema nirudie tena, wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua. Mstari wa 31, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Naam, anajieleza na mstari wa 32, lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Licha kwamba hawakufahamu, waliogopa kumuuliza. Naam, wacha nisilie uzito pale, maana hapo ni ujumbe mwingine tofauti. Lakini naposoma pale, mpendwa msikilizaji, katika mstari wake wa 31, Biblia inaongea kuhusu Yesu akiongea kuhusu matukio yatakayotokea baadaye. Anasema kwamba mwana wa Adamu, katika Kiingereza anasema kwamba for he taught his disciples and said unto them, the Son of Man is delivered into the hands of men, and they shall kill him, and after that he is killed, after that he is killed, he shall rise on the third day. Kwa hiyo basi atafufuka siku ya tatu. Yesu akawa anaelezea vile maisha, vile hapo mbeleni mambo yatakavyokuwa. Akawa anaongea, ananenea kesho yake, anawaambia hivi mpaka wanafunzi wenye ako nao hawaelewi, lakini yeye anasema mwana wa Adamu atauawa, na baada ya kuuawa siku ya tatu atafufuka. Anasema kuhusu kesho yake. Na nikawa naona Yesu kando tuna kuelezea wanafunzi wake wapate kujua na kuelewa, lakini alikuwa ananenea kesho yake kwamba kilichomleta hapa duniani ni kipi. Alijua kwamba nimekuja nife, nifilie dhambi zenu nyinyi, alafu baada ya kuyafilia dhambi zenu nitafufuka siku ya tatu. Na kweli mwisho tunaona kwamba haya yaliweza kutendeka. Tuko jinsi tulivyo, maana alitufilia na akamaliza yote na akafufuka. Wengi ambao wamejiita Mungu, wamejiita sijui nini, utapata kwamba wote hawakufufuka, walikufa wakakufa hivyo. Wanajiita Mungu. Lakini basi huyu Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wa ulimwengu huu aliaga dunia na mwishowe akafufuka. Na nikawa nahisi kwamba kuna strength moja alikuwa nayo ambayo yafaa tuige, kwamba alikuwa ananenea kesho yake akisema kwamba nimekuja, ndio nitauawa, yes, lakini siku ya tatu nitafufuka. Alikuwa nakiri hivyo, anawaambia, ananenea kesho yake. Na nilikuwa nahisi kwamba, mpendwa msikilizaji, nasi pia we ought not to keep quiet. Tunahitaji pia nasi kunenea kesho yetu. Na ndipo sasa nakuuliza, je, kesho yako umeinenea? Mara si moja, kama wewe ni msikilizaji wa kipindi hiki kwa muda mrefu, umeshuhudia kwamba wakati mwezi unapokamilika au kuanza, depending, unajua wakati mwingine unapata kwamba hiyo tarehe mosi, tarehe ya mwisho ya mwezi maybe lakini mara nyingi huwa napenda hivi, mwezi unapoanza ama tunapomaliza mwezi, sana sana inakuwa ni vizuri the last date of the previous month, huwa napenda sana tunenee mwezi unaofuata. We talk to our tomorrow, we talk to the following month, tuongeleshe mwezi unaofuata ili basi kila ambacho tarajia kukiona kitimie. Maana wengi wetu tutarajia tu mambo yafanyike tu, yani ghafla bin vu mambo ya Mtu mmoja alisema growth is intentional. Na pia nikujuze kwamba kusonga mbele katika maisha haya it's very intentional. If you are not intentional, then forget about it. Kwa hivyo sipendo msikilizaji, ni kwamba tunahitaji kunenea kesho yetu. Tunahitaji kunena tukijua kwamba maneno ni muhimu, kunena ni muhimu. You talk about positive, nena, mwambie, sema kesho yangu. Tunaanza mwezi ama ni wiki ama kesho. Kwa mfano kama leo ni unaangalia unasema unaweza kuongea kuhusu kesho. Unapata kama leo ingekuwa ni siku ya Jumatatu, unasema Jumanne yangu. Kama leo ingekuwa ni siku ya Alhamisi, ongea kuhusu Friday. Yani unaongea kuhusu siku inayofuata, ama wiki inayofuata, ama mwezi unaofuata, au mwaka unaofuata, au lisaa linalofuata. Yani unanenea vitu ambavyo unatarajia kuona. Unaenda pale kuhudumu, unanenea siku hiyo, unasema naenda kuhudumu. Mungu naomba ukapate kuonekana, ukatendea hawa watu. Na I decree and declare that kuna mtu atapona, kuna mtu atabarikiwa, kuna mtu hey. Unasema kwamba ninapoenda katika eneo hili, I decree and declare kwamba nitakubalika. May your favor go with me, Lord, that I may be accepted with these people. Unajua unatoka unaenda pahala ambapo ni papya, watu hawakujui. Kuna uwezekano wakabeba matawi, hataki huyu. Wewe labda ni kiongozi. Kwa wale ambao ni wanasiasa, unajua wanasiasa huwa sometimes wanani, niruhusu nitumie lugha hii vijana kidogo, wananibamba sana. Wakati ambapo mwenyewe ukiangalia, let's say ukiangalia kwa kutumia the last opinion poll, unaona ai, huyu MP hakuna kitu. Huyu labda MCA hakuna, huyu kiongozi labda anawania ugavana hakuna. Yule mwingine ako mbele, lakini akikuja kuongea hapo anasema tarehe 9 mwezi wa 8 saa 4 so and so nitakuwa nimempeleka home, mimi ndio nitakuwa nimeshinda. Yaani unaangalia vile wanaongelesha kesho yao, vile wanajichocha. Yaani ukiangalia mtu kweli unaona huyu sidhani kama atashinda, lakini vile ambavyo wanajichocha nakwambia utadhani washashinda. Na hao ni wanasiasa. Lakini sisi ambao ni walokole, ambao wafaa tukue zaidi yao, tufika mahali unasikia mtu anakuambia unajua, let us just face the reality, anakuambia hivyo. Yaani wewe unaongea kuhusu kesho yako ukiwa na imani, lakini anakuambia hapana, let us just face the reality. Ukweli wa mambo ni hivi. Na ninapokumbuka maandiko yanasema kwamba let the weak say I am strong, kumaanisha kwamba si kwamba una nguvu, unakaa mdhaifu, lakini unasema I am strong. Let the poor say I am rich. Si kwamba umesha kuwa tajiri una miela, lakini unakiri kwamba wewe ni tajiri. Si imani hiyo? Kwa hivyo basi tutafika mahali pendo tuongeleshe. Mbona tunaweza tukasema hivyo kulingana na maandiko na tusiongeleshe kesho yetu? Fika mahali kuwa ni mtu wa kunena, Mungu, katika mwaka ujao naenda kuoa, naenda kupata mke, katika mwaka ujao naenda kupata mtoto. Mungu, katika wiki hii inayokuja naenda kupata promotion. Promotion, una declare, you declare, you speak it out. Mbona niseme hivyo? You speak it out kwa nini? Naam, mtu mmoja alisema kwamba God has given us two ways ya kuishi. Unaposoma kwa Biblia, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema hivi kwamba man shall not live by bread alone. Kwa hivyo inasema kwamba ndio utaishi kwa mkate, lakini si mkate peke yake ambao utaishi kwao. Jambo la pili ni kwa neno. Neno. Kwa hivyo nena, nena hilo neno, nena. Wacha kunyamaza, nena. Na unapo declare kuhusu kesho yako, weka maandiko ndani, weka neno ndani, neno la Mungu. Mungu amesema, ndio kwa kweli unapitia mambo ambayo unapitia, lakini hata nipite katika maji mengi hayatanigarikisha. Najua kwamba hali hii inayopitia inaenda kuisha sooner than soon. Na Mungu nakushukuru, maana utukufu wako wa mwisho. Ai, nena neno, nenea kesho yako na nena neno, na bila shaka utaona utofauti. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji. Na asubuhi ya leo nahisi kutabiri, nahisi kunenea kwamba kesho yako ni ya baraka mpendwa msikilizaji, kwamba Mungu anainua toka kiwango kimoja hadi kingine. Mungu akikuinua to another higher level in the name of Jesus Christ. Mungu akuinue, akutende wema. Hali ya kulia umelia imetosha. Enough is enough. It is time for you to be taken to another level in Jesus name. Mungu akuonekania kutende wema. Usikate tamaa. Tunenee kesho yetu. Nenea kesho yako. Wengi tunaanza kusema, oh, unajua school fees next week watoto wanafungua, sasa sina hata school fees, sijui nitafanyaje. Wacha hizo. Na Mungu next week najua watoto wetu wanafungua, na najua kwamba Mungu you are going to provide. Licha kwamba kwa sasa hivi inaonekana kwamba sina, lakini nashukuru kwamba Mungu unafanya njia pasipo na njia. Kwa hivyo najua unafungua njia. Next week mtoto wangu ataenda shule na hata kosa karo ya shule. Kwa jina la Yesu. Amen. Nenea kesho yako. Mungu unaenda kupata increment ya pesa. Licha kwamba ni COVID-19 na nini sijui liharibu uchumi. Nena kile ambacho natamani kitokee. It is gonna happen.
Ndoa zetu zimevunjika kwa sababu wengi wetu tulifika mahali tukaanza kuwaza huyu na huyu, tukaanza kufikiria maneno ya kinyume na tukiachana. Sikia mtu anaanza kuwaza hivyo mpaka unaanza kuona mkiachana unaanza kutafuta plan B. Ishindwe mfululizo. Ndoa yake itadumu, ndoa zetu zitasimama, kazi biashara yetu itadumu, itasimama, tutapata faida, kazi zetu tutapata mapromotion na kusonga mbele. Tutaishi kwa afya njema, magonjwa ambayo yaliua wazazi wetu hayatatuua, bali tutaishi kwa amani. Malaana zote tunakemea, sisi ni wabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Zidi kutabiri na kukiri maneno yaliyo positive, maneno yaliyo sawa ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo, na sana sana yakiwa yanaambatana na neno la Mungu. Amen. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nenea kesho yako. Amen. All is well. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.